Hizo kelele za nini? Nini unachojipigisha kelele? Eh? Peu, peu nini? Umeniona tena nimefanya ukarabati kidogo tu, akili imekusimama mpaka milindilindi ya shingo inakusimama. Nini kilichokuleta? Pamekushinda hapa, si ndio eh?
Peru, naomba unisikilize tena kwa makini. Sawa, usifikiri na kuogopa. Sawa, kila kitu unachokifanya kwenye maisha yangu nimekaa kimya, lakini katika hili sitokaa kimya kamwe, na kuomba unirudishie mke wangu.
Ha? Kumbe wewe hauna akili eh? Mimi nilijua unakuja hapa na vitu vya msingi, umekuja hapa na vitu vya ovyo ovyo. Nirudishie mke wangu. Kwa mke gani? Kwa mke gani? Katika watu waambiwa watoke na mke na wewe utatoka. Yule mke yule anaitumikisha imekuwa kama pengo langu. Mwanamke yule unayemsema wewe.
Peru, yule mimi mke wangu. Awe anitumikisha au haitumikishi, lakini bado yule mimi ni mke wangu. Na nisikilize, sijaja kucheka na wewe. Ninachokihitaji ni mke wangu. Sasa basi, nahitaji mke wangu. Kaa ukijua hivi. Naomba urudishie mke wangu.
Ha? Unanitisha? Kwa taarifa yako, unachonitisha hata kidogo. Mimi ndio Peru, nani asionijua? Kijiji chote hiki anajulikana Peru nani. Na ushukuru Mungu ninapokuchekea, maana nikicheka ili pengo lazima utaliona. Lakini nikikasirika na sura mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiomba samani. Mimi sio kuchezewa, uniwezi mchana wala usiku. Mwana Isaya we. Mimi ndio Peru, hakuna mwingine. Nimekupa mimba miezi 13, sasa bado unajifanya mume wangu, mume wangu. Na kuongeza mingine, tuone kama utazaa. Uzai bila mimi kutaka. Mimi sijazaa, wewe unabeba mimba? Mimi ndio Peru, hamna mwingine. Mume wangu. Mbona umekuja? Vipi? Leo ni zamu ya mke mwenzangu.
Naomba kamzigo kalio kwenye mikono yako hapo.
Acha bwana utani. Mzigo gani? Nenda kaendelee na mapenzi yako na mwenzio. Mimi niko lazi kwa kweli na ninavyowapenda wewe na mwenzangu. Nenda tukaendelee.
Lehakashe tujue nipa kamzigo wako kwenye mikono yako hapo.
Mume wangu. Mume wangu, hicho unachotaka kukifanya sio. Hicho unachotaka kukifanya sio. Naomba nirudishie huo mzigo.
Kelele.
Mume wangu sije ukafungua.
Hutu tu nini hutu? Yaani ube mambo lio kine hobebe. Yaani kaamke ka dada ka watu wakana hata shida. Unataka tu kaua. Upate faida gani na mimba lina miezi 13. Unataka upate faida gani sasa wewe?
Ngunda mume wangu. Ngunda, ngunda. Huyu. Ashukuru Mungu nimempenda. Lakini laiti ningekuwa sijampenda huyu, leo ningemuonyesha kitu kibaya sana na angelijua mimi Peru ni nani. Mimi ndo Peru. Nikitaka utazaa, sijataka uwezi kuzaa. Mimi sijazaa, nadhani ni kuruhusu wewe kubeba mimba, kuzaa, sahau maishani mwako. Uzuri na kuchekea, nikicheka ili pengo lazima utazaa. Ila nikikasirika na sura mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiambia samahani.
Dada, tunakula nini leo?
Ndio ufanye uoe, wewe sio kuniuliza mimi dada tunakula nini.
Kuulizia habari za kula, unasema habari za kuoa tena. Kuoa na kula wapi na wapi?
Yaani wewe kama unataka kula unatakiwa uje na vifaa huko. Dada nimeleta mboga hii, nimeleta unga huu, dada pika.
Changamoto mimi wa kumuoa hapa kijijini sijamuona bwana.
Wanawake kibao hapa kijijini. Unasemaje changamoto?
Ni kweli, lakini aina ya mwanamke ninayomtaka mimi hapa hayupo.
Man Kindevu, tendo kanisaidia mke wangu anajifungua anapiga kelele tu analia ngunda ngunda.
Umeanza lini?
Sasa hivi. Tendo changamka chana viatu.
Dada, dada. Unaondokaje bila kuchukua hazina yako?
Nilisahau. Nenda kaletea haraka.
Kaka, nimeshindwa. Sijawahi kuzalisha mjamzito kama yule. Nimezalisha wajawazito kibao, lakini sijawahi kukutana na changamoto kama ile. Mtoto amezaliwa amelia kweli, lakini sijaelewa ni kitu gani, sijaelewa. Yaani ni mtoto wa design gani? Ama hakika yule mwanamke nimeshindwa kumzalisha. Ile ni kesi ya familia kaka.
Mama, nisaidie ajifungue.
Hapana, siwezi. Ile kesi ni ya familia.
Wewe nisaidie
Hapana, hapana, hapana kaka. Mimi siwezi.
tu.
Kaka, peleka kwa familia. Ile kesi nzito kaka, mimi siwezi.
Mama, ngoja kwanza.
Imenishinda, imenishinda baba, imenishinda. Kwa heri.
Wifi, nimekuzoea wewe wifi.
Nyamaza.
Wifi.
Nyamaza shoga yangu.
Wifi, nimekuzoea. Nikitoka na uko nakuta chakula. Leo hii nani atanipikia wifi?
Nyamaza shoga yangu, Mungu kampenda zaidi.
Wifi, nilimzoea sana.
Nyamaza.
Wifi.
Hebu kelele bwana wewe, unatupiga piga kelele tu hapa. Kila mtu kanyamaza, kwa ndio wewe ndio mwenye uchungu zaidi.
Nimemzoea. Wifi.
Mama ana roho mbaya hatari, hata kulia halii.
Sio bure, maana kuanzia muda anamchukia sana mkweo.
Zoea wewe wifi.
Unajua dada, mimi mpaka watoto wananishangaza sana.
Umeniacha peke yangu.
Yaani wanajiliza muda wote. Kama wao wamempenda, Mungu kampenda zaidi.
Wifi.
Alafu isitoshe dada, mimi mwanangu nimeshamchukulia mchumba tayari.
Wifi, nilikuwa nakupenda sana wifi yangu.
Oh, umekosea mdogo wangu. Marehemu yuko ndani, hata nje hajatoka. Leo hii mara unamtafutia mchumba mwanao. Aisee, umekosea sana mdogo wangu.
Mimi dada sijakosea. Yule kama amekufa ameshakufa na maji yakimwagika hayazoleki. Mimi ndo mwenye maamuzi na mimi nimeshamtafutia mwanangu mchumba.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Hii ni mipango ya Mungu kaka, mipango ya Mungu haizuiliki ndugu yangu, jikaze we mtoto wa kiume.
Familia ya kaka Sangara hapana ambia jamani, poleni, kwa sababu hii ni mipango ya Mungu, hakuna mtu anaweza kasuia. Umeona kabisa, wewe chukua mfano kabisa, embe inapanda embe, mwisho wa siku inadondoka yenyewe. Kwa nini? Ni jambo ambalo Mungu ameumba. Pole sana ndugu yangu Sangara, nakwambia rafiki yangu pole sana, na mimi tutakuwa bega kwa bega mpaka mwisho wa msiba. Ndugu yangu pole sana rafiki yangu.
Kwa ninavyofahamu mimi, huu sio mpango wa Mungu. Kuna watu wana msiba. Sema ngoja tuzike, tutajua nini kinatokea mbele.
Roho chuki mimi, roho chafu. Kufa mwanamke. Tatizo itakuwa ni nini sasa? Jamani, asalamu alaykum jamani. Kina mama asalamu alaykum.
Poleni jamani.
Dada, nakuomba mara moja. Dada bwana, kama kawaida nimeshamaliza. Kama unavyonijua niko lele lele. Ya mzee wa tako tatu mjomba mimi.
Nakuona kaka.
Mwali huyo hapa.
Nimemuona. Nimemuona. Karibu mwali wangu. Ila sasa nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Umeingia kwenye familia yangu mimi. Naomba hilo domo lako ulizibe na hayo macho yako uyafumbe. Ninavyotaka mimi ndivyo hivyo hivyo. Ukinisikiliza mimi utaishi maisha mazuri sana. Haya, twende tukakae.
Ngoja kwanza dada. Mjomba, mjomba njoo. Njoo mjomba. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ah, mjomba, pole sana kwanza kwa msiba.
Nishapona.
Na mimi pia najua pia imeniuma. Siku mzima nimekesha nalia, huwezi kuamini. Ah, kwa muonekano na kisura ukiniangalia mjomba, mimi ni mdogo kwako, ni mkubwa. Lakini nimezaliwa na mamako, mimi ndo mkubwa mwenyewe.
Ni kweli.
Sasa mjomba, sisi kwa sheria yetu ya dini ya Kiislamu tumeruhusiwa kwa wanawake hawa wanne na kuendelea. Sijui unanisoma, namaanisha
Tako moja, tako mbili, tako tatu mpaka tako nne. Lakini mimi mjomba wako nataka tako nne. Sawa? Nisiongee mengi, tuko msibani mjomba. Yaani kiufupi sisi tushakuolea. Huyu kwa sasa ni mke wako, na sheria ya dini mkeo hata akiwa monchwari, akiwa yuko ndani marehemu siku ya msiba, kisheria wewe unaruhusiwa kuoa muda wote wakati wote. Kwa hiyo mjomba, mwali ndio huyo, yuko lele lele kama unavyomuona.
Hivi mjomba, hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?
Ha? Kaka, hivi wewe unanitukana mimi?
Yaani hata siku, nisikize.
Usini.
Nisikize mama. Yaani hata siku moja.
Kelele! Umenizaa, nimekuzaa. Sikiza nikwambie kitu. Kama mimi ndo nimekutoa duniani, basi mimi nina mamlaka yote kuhusu wewe. Si umeelewa? Sasa mimi ndo ninataka hivyo. Na mimi ndo nimetaka na imekuwa.
Mama!
We! Twende twende.
Kwa kuwa nyinyi mmeamua. Kwa kuwa nyinyi mmeamua, basi acha iwe hivyo. Kwa kuwa sisi ndo mmeamua, basi acha iwe hivyo.
Sikiliza. Mimi ndo mama yako. Mimi ndo nilokuzaa mbwa wewe. Usinipangie. Tupo msibani. Funga bakuli lako.
Mjomba, basi mngeacha hata ipite 40 mjomba.
Mjomba, sisi tumekuletea mke lakini unaleta mbambamba mjomba. Sisi kisheria ya dini tumeruhusiwa kuoa wake wanne. Hata kama maiti ipo ndani au ipo monchwari, sisi tunaoa mjomba.
Keme, wewe ndio unajua kila kitu changu. Na baada ya mazishi ya mke wangu inabidi tuongee mimi na wewe.
Mjomba, masuala kikao
Huyu ndio ndugu yangu na ndio msaada mkubwa kwangu katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia. Ila mjomba, wewe huelewi kitu na hujui kwa nini mimi nateseka kwa ajili ya mke wangu, lakini wewe unamsikiliza dada yako na kuamua hicho mlichokiamua. Sawa, mimi nipo tayari kufuata kile mlichokitaka, lakini msije mkaniua.
Jangala ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu wa damu sana. Mimi nina mengi sana ya kukusihi, lakini naomba niongee vichache. Kitu kikubwa Jangala unachotakiwa ufanye hivi sasa, kwanza unatakiwa utambue sisi sote njia yetu ni moja. Sisi sote tutaenda kwa Allah. Kitu kikubwa unachotakiwa ujue Jangala, mkeo ameshafariki na sisi ni Waislamu. Kwa hiyo kitu ninachokuomba ndugu yangu, jaribu kumpa nafasi huyu mwanamke ulioletewa. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Hiko ndo kitu kikubwa unachotakiwa ufanye sasa hivi. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Sawa ndugu yangu Nguo, lakini wewe unajua wazi jinsi gani mimi nilivyokuwa nampenda Salma. Nilimpa kila kitu na ni thamani ya maisha, ni thamani ya maisha yangu. Kwa nini hutaki kunielewa na kunisikia kile ambacho mimi ninachokitaka kukiongea?
Jangala, hayo tusiyazungumze hapa. Tutazungumza muda mwingine, sio mahala pake. Sawa? Pole sana.
Hivi mmenipa hivi vitu vya kazi gani? Vya kazi gani mmenipa hivi vitu? Yaani mimi naheshimika hapa kijijini kwamba mimi ndio mganga wa hiki kijiji, lakini mdogo wangu mwenyewe ananidharau vya kutosha sana. Amenifanyia vitu kibao kibao. Sasa kuna umuhimu gani wa kunipa hivi vitu? Samanini wakubwa. Msifikiri kama nawakera au nimewakwaza, hapana. Lakini nachoka, nachoka mimi. Sasa kuna umuhimu gani wa kukaa na hivi vitu ndani?
Kuna umuhimu gani wa kukaa na hivi vitu ndani? Tafadhali naomba. Hivi dadangu mimi mwenyewe nimemlea mimi mwenyewe, anipandishie sauti kule nyumbani kwake? Sasa kuna haja gani mimi kumiliki hivi vitu? Alafu naomba niwaambie ni wazee wangu, sio kama ninadharau, hapana, lakini naona hamna msaada kabisa na mimi, hamna msaada na mimi. Na tafadhali, kama mkitaka kuendelea kuishi humu ndani, naomba mnirudishie nguvu zangu zile nilizokuwa nazo mwanzo. Watu wote kwenye kijiji wanajua kabisa mimi ndio mganga mashuhuri hapa, lakini hakuna ninachokifanya.
Washemeji, mimi mke wangu kule nimemwacha na hali mbaya, twende kanisaidie. Chao kana mbele je washemeji.
Ngunda. Ngunda. Tulia basi. Ngunda. Ngoja.
Twende kanisaidie washemeji. Chao kuna shida.
Tulia. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Sawa. Naelewa kila kitu kinachoendelea nyumbani kwako. Na ndio maana leo umeniona niko hapa. Nalalamika juu ya hii mizimu.
Wewe nyumbani. Wewe naongea na wewe, rudi nyumbani. Nikukute nyumbani. Mwana Isaya we, narudi kwako wewe kikaragosi. Wewe unajikuta nani kwenye kijiji? Usione kupewa huu mkoba na marehemu baba ukajiona umemaliza. Hujamaliza bado. Na Peru uniwezi chochote. Uniwezi mchana, uniwezi usiku. Upo hapo. Mimi ndio Peru. Na ushukuru Mungu kakangu na kuchekea. Maana nikikuchekea ili pengo lazima utaliona. Ila nikichukia nina sura mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiogopa. Fanya mambo yako. Mambo yangu yaache kama yalivyo, hayakuhusu. Fanya yanayokuhusu kaka. Usitake kunijua mimi ni nani. Na kuacha unalendeda kwenye ulimwengu wa dunia, unaniona mimi kama hayawani, unaniona mimi kama fala, si ndio? We kaka we. We kaka wewe. Endelea kunifatafata. Na kuita kaka kwa heshima. Sidhani tumezaliwa wawili ukajua labda mimi siwezi kupata ndugu wengine. Kwanza mimi sina haja na ndugu. Wewe uliona wapi Mungu anakuwa na ndugu? Awe. Endelea.